Daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ahli zake na sahaba zake wote. Kwanza naomba radhi sana kwa kuchelewa. Safari huimiliki, kwamba Allah asema mja anapanga na mimi napanga, na analolipanga Allah ndilo linalotimia. Na baada ya hayo, pengine itakuwa taklifu sana huko upande wa mama zangu na dada zangu, lakini kwa upande huu kuna wazee wangu, kuna walimu wangu, lakini ningeomba tuchukue taklifu kidogo tukasogea katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa anafanya mazungumzo, basi hujaa safu ya kwanza, kisha inayofuata, kisha inayofuata, na watu hawataabiki sana. Kadhalika upande wa mama zangu na dada zangu, pamoja na kwamba mko mbali huko, kama si maradhi basi si vizuri kutegemea ukuta, lakini kwa wale ambao wana changamoto ya viwiliwili ni sawa wakategemea. Kadhalika na sisi huko wazee wangu, walimu wangu na vijana wenzangu. Na mada hii ni hutuba ambayo nilitoa na ilikuwa ni mnasaba na tarehe 9 mwezi wa 12 ambapo ni Tanganyika, ambapo sisi Tanzania tunaadhimisha siku ya uhuru, siku tuliyopata uhuru. Na anwani yangu inasema kwa kila inapofika tarehe 9 Desemba inapaswa iwe siku ambayo Waislamu ule morali, ile kujiamini, uthabiti wa kujiletea maendeleo, kujiletea ukombozi, basi uwe unaongezeka maradufu. Ni kwamba kwa sasa Waislamu Tanzania wana mambo mawili. Moja, wengi wakiangalia hali zetu wanakuwa hawana matumaini kama ipo siku tutatoka, kiasi wengine mpaka huwa wanaogopa takwimu. Yaani mathalan sasa hivi yametoka matokeo ya form 2, baadaye yatatoka matokeo ya form 4. Waislamu anaweza kaogopa kama zitatoka takwimu halafu zikazungumzia ule ufaulu kwa mujibu wa dini, anaogopa. Lakini toka uhuru mpaka leo ukienda hizi shule za special hatuzidi 20%. Yaani ukienda Kilakala, Tabora Boys, Tabora Girls, hata shule iwe kama Tabora pale, Tabora Boys na Tabora Girls, ambapo wenyeji pale mjini pale Tabora idadi ya Waislamu ni kubwa tu, bado ukienda kwenye hizo shule ni wachache sana.
Moja, mbili, tatu. Tumia hii hapa naona.
Na hata pia uende Kibaha Sekondari ambapo ipo kabisa kwa Waswahili wenyewe huko, Bado idadi yao haitazidi 20%. Vyuo vikuu mpaka leo vya umma na vya binafsi Waislamu hawazidi 20%. Kwa mwaka juzi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam walikuwa wanahitimu ngazi za degree mpaka PhD wahitimu 4400. Kwa kutazama yale majina, Waislamu walikuwa 400, kwa maana ya kwamba kama 10%. Sasa hizi hali Muislamu akiziangalia, baadhi wana matumaini yanaondoka kwamba iko siku na sisi tutakuwa na hali nzuri, anaondoka. Ukiangalia takwimu huko kwenye ajira za serikalini, viwandani, mashirika binafsi, mashirika ya serikali, hali ni hizo. Lakini hata hali za kimaisha, nasala kimkoa, mathalani mimi nilikuwa sijafika Tunduru. Tunduru nimefika mwaka huu, nilikuwa sijawahi kufika Tunduru, ila nimefika Tabora, nimefika Ujiji, Pwani, Tanga, Pemba, Unguja. Sasa hali ambayo niliiona Ujiji, hususan Ujiji ya kati ya mwaka 95 hapo mpaka 2003, ni hali ya umaskini sana, umaskini sana, nyumba, mavazi, chakula. Nilipokwenda Tabora nikaikuta hali ile ile inafanana sana, na kadhalika ndio hali niliyoikuta Pemba. Nilipokuja kwenda Mtwara nikakuta pia hali inafanana fanana hivi. Tukapita pale Kilwa, hali ni ile ile. Nikuja kushangaa sana mwaka huu nilipofika Tunduru, penye hijabu hizo dhikri sana, nani tarika, na penyewe hali pia ngumu sana. Na kadhalika mimi nimeona Bukoba, Kilimanjaro, Iringa, Mbeya, si sehemu ambazo nimeishi lakini nimepita, hali za maisha zinatofautiana. Kwa maana hiyo kwamba Muislamu akiangalia hizi hali zetu, miji, mashuleni, kwenye ajira na kadhalika, anaingia unyonge. Misikiti yetu, vipando vinavyopaki nje, mavazi na kadhalika, hali zetu za walimu wa madrasa, maimamu. Kwa hiyo moja, Waislamu wana hiyo hali baadhi ya kukata tamaa kwamba kwa hali hii sidhani kama ipo siku tutatoka. Pia Waislamu wana tamaa, wengi wana hamu. Waislamu tuwe na umoja, tuchange pesa, matajiri, wenye hali za kawaida, za wastani na hata maskini, tuchangie pesa za maendeleo yetu. Hiyo hali tunaitamani, na kila Muislamu ambaye ana ghera hivi na Uislamu na inamuuma hii hali, katika mambo anayatamani ni hayo. Anatamani kuwa na uongozi mmoja, uongozi unaoratibu mambo yetu, kuwa na sauti moja. Ni mambo tunayatamani, lakini tunatamani kuwa na hadhi na sauti. Yaani tukisema tunataka hili, basi linafanyika kama ambavyo wenzetu ni hivyo.
Hiyo muhimu sana katika
Hiyo.
Yaani wakitamka jambo wanalitaka, aghlabu linakuwa, na sisi Waislamu tunatamani hali hii. Sasa ukisoma historia ya kupigania uhuru, hizi hali zote mbili, moja kuondoa hii hali ya kukata tamaa, na pili uwezekano wa haya tunayoyatamani ya Waislamu kuwa na umoja, kiongozi mmoja, kuchanga wote matajiri wa hali za kawaida, hali za chini. Yote haya yalipatikana wakati wa kupigania uhuru. Katika ile hali ambayo wewe unaiona changamoto, mambo haya pia yaliwezekana. Sasa kumbe ni wasaa ifike ile tarehe ya uhuru, Waislamu kwa namna ya pekee tutazame katika ile hali moja, kurudisha matumaini, na pili yayo unayoyatamani tuangalie mbona yaliwezekana wakati ule, kwani sisi ni akina nani ishindikane wakati wetu? Na hii hali ya zamani kuwa mlikuwa imara, mataifa mengi yameitumia hali hiyo kujiletea ukombozi na maendeleo. Profesa Imrani alikuwa mkuu wa chuo kikuu cha Sumait Zanzibar. Alitoa muhadhara kuhusu ubunifu na uvumbuzi, creativity and innovation. Akasema katika tafiti zile nchi ambazo watu wake wanaamini kwamba wao wana uwezo wa kuvumbua, ndizo zinazovumbua mambo kila siku. Na utafiti ukaonyesha pia zile nchi ambazo raia wake wanaamini wao ni wa kuletewa kila kitu, hata wao wanapamba kiasi gani, nguo watakazoamini ni zile zitatoka Uturuki, Italy, China. Watu hawa hawagundui chochote miaka nenda dahari. Lakini moja katika kitu ambacho kimeamsha ari ya Wachina kujikomboa na kuwa na maendeleo haya walionayo hivi sasa ni kwa sababu moja, wao huko mwanzo walishawahi kuwa taifa lenye maendeleo makubwa kisiasa, kiutawala, kijeshi, kitiba, kielimu na vitu kadha wa kadha. Kiasi ananiambia mmoja katika walimu wangu alipokuwa akisoma Malaysia, basi wakisoma kuhusu philosophy, wakiwataja wale wanafalsafa wakubwa, wakiwataja wakina Plato, Socrates na kadhalika, basi Wachina walioko pale Malaysia wanasema hivi, huyu Plato mwanafalsafa mkubwa wa Ulaya wanayetamba naye, akiwa bado mtoto mdogo hawezi kujisafisha hata akijisaidia. Sisi Confucius alikuwa tayari ni bingwa mwanafalsafa mkubwa. Kwa hiyo sisi yani hatuhitaji kufundishwa chochote na falsafa na watu wa Ulaya. Ile ilikuwa inawasukuma sana. Na nyingine ni ule ukuta, Great Wall, ukuta mrefu mpana kiasi ule upana wake gari zinapishana. Walijenga ukuta kwa ajili ya kujihami kivita. Basi wanasema kama wale wazee wetu zama zile teknolojia sio kubwa waliweza kujenga ukuta mkubwa kiasi huu, sisi wa China wa leo basi tutajenga chochote tunachotaka. Na sera yao kwamba wakisema barabara itapita hapa, uwe kuna ziwa, kuna mlima, kuna bonde, Barabara itapita. Sasa watu hujiletea maendeleo kwa kurejelea huko nyuma walikuwa vipi, na ndiyo moja katika vitu vinasukuma pia Uturuki inapanda juu, kwa sababu Uturuki wanafundisha kuanzia watoto wadogo kwamba wao walishawahi kutawala dunia kwa kila kitu. Wanaelezwa hii Ulaya ilikuwa mtu ukitaka kusoma elimu nzuri unaipata Uturuki na miji mingine ambayo dola ya Uthmania, Ottoman Empire, ilikuwa ikitawala. Hilo limewaiva na hivi sasa Waturuki wengi wanaamini watakuja kutawala dunia kwa kurejelea ile historia. Na huko ulimwenguni jamii nyingi ambao sio Waafrika kweli wanaamini kwamba Waafrika watu wa ovyo ovyo sana. Sasa moja katika kujitetea kwamba sisi hata sisi wa Afrika zipo zama tulikuwa tuna maendeleo kuliko hizo nchi nyingi za Ulaya, Asia, Uarabuni na kadhalika. Katika kujitetea, moja ya rejea ni maendeleo yaliyofanywa na Waislamu wa Kilwa. Hii Kilwa unaijua wewe, na sijui ni vipi Kilwa ukiona, maana Kilwa imewekwa katika urithi wa elimu na utamaduni na shirika la elimu na sayansi la Umoja wa Mataifa UNESCO. Sasa kama utaenda kwenye rejea za UNESCO wanavyoieleza Kilwa, ukatazama TV yetu inayozungumzia utalii wanavyozungumzia Kilwa, mambo mawili tofauti kabisa. Ukitazama TV yetu wanakwambia Kilwa hapa kulikuwa kuna msikiti mkubwa sana, alikuwa anakaa sultani, kulikuwa kuna makaburi hapa, walikuwa wanapendana sana, wakazikwa mawili, na msikiti huu ulikuwa na nguzo nyingi nyingi. Habari imekwisha. Lakini ukienda UNESCO ukatazama, wanakwambia Kilwa ilikuwa ni mji ambao umeendelea, walikuwa na pesa yao. Baada ya vita vya pili vya dunia, katika vita vya pili vya dunia, mmoja katika maaskari yuko Australia, mbali huko ufukweni hivi, anaokota fuko hivi ina pesa. Zile pesa zile zimeandikwa la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kuzipeleka naambia hizi pesa zilitumika karne ya 11 na dola ya Kilwa. Walikuwa wanafanya biashara Kilwa, wanafanya biashara na Australia, China, India, Uarabuni, dola kubwa kabisa. Kuna documentary moja imetengenezwa na msomi mmoja wa Ghana, ameandika Africa Great Civilization. Ile nani nafikiri ya tatu, imo sehemu inazungumzia Kilwa, Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba, jinsi ambavyo zilikuwa zimeendelea katika viwango vya kimataifa. Sasa ndugu zangu katika imani, mataifa hutumia ile historia iliyopita kuwaamsha jamii yao kwamba sisi ni jamii inayoweza, tulishawahi kuwa viwango fulani, kwa hiyo hata leo tunaweza kufika viwango hivi. Sijui tuko pamoja kwanza mpaka hapo nukta hii. Sasa kwa uchache, wakati wa kupigania uhuru na baada ya uhuru miaka michache, Kwa nukta chache chache. Moja, Waislamu walikuwa wameshikamana kimadhehebu. Zilikuwepo madhehebu za Shia, Ithna Sharia, Ismailia, Bohora, Suni. Tarika hizo ziko mbali, tarika mbalimbali kadhalika. Hawa tofauti zao ni kubwa sana. Hawa Bohora hata kufunga hawafungi. Hawa Aga Khan wana mambo yao ya ajabu ajabu mengi, lakini likija swala kujenga shule, kujenga chuo, kutafuta pesa za kampeni za uhuru, haya mambo yote walikuwa hayawashughulishi, na wala haikutokea Shia akamvuruga Sunni. Walifundishana kama Sunni, walibaki intact vile vile, na wale waliofundishana ubora wao ilikuwa ni kile kile kifamilia chao, na wala hakukuwa na vurugu za uongozi wala nini. Na wale wasoma maulidi, maulidi ilikuwa moja ya kitaifa, hakuna maulidi mbili. Kufunga ilikuwa ni hivyo hivyo. Lakini baada ya uhuru, wakati Mufti Hassan bin Amir ameanzisha kampeni ya kujenga shule zaidi na vyuo zaidi, na kampeni kubwa ya kujenga chuo kikuu, alikuwa anaandika hutuba ile, nakala zake watu wanaandika kwa mkono, zinapakizwa kwenye mabasi, zinasambazwa mikoa yote. Ijumaa inafika, Tanzania nzima inasoma hutuba hii. Sijui umekiona hicho kiwango cha nani cha mshikamano. Yaani hatuzungumzii tu ile ya kufanya mambo pamoja, mpaka Waislamu walifika kiwango cha Tanzania nzima ikawa na hotuba hii. Hotuba tu imeandikwa na Mufti Hassan bin Amir, imesambazwa na imefika, na tabu zote za usafiri zilizokuwepo, tabu zote za kuchapa zilizokuwepo, walikuwa wameshikamana hivyo. Lakini kipesa, wenye pesa walikuwa wanatoa, dhoful hali walikuwa wanatoa kwa kiwango chao, inapatikana pesa ya shughuli zao Jamii ya Islamu fi Tanganyika. Lakini hata ilipofikia mchango wa safari ya Mwalimu Nyerere kwenda Umoja wa Mataifa, tano imekusanya pesa zake zimekwisha, wakachukua pesa za jumuiya ya Waislamu za Dar es Salaam pale hazikutosheleza, zikaombwa kwenye tawi la Tanga. Idi Faiz Mafongo akazileta, ikakamilika nauli. Mwalimu Nyerere akaenda Umoja wa Mataifa, kafika mpaka New York, wale Barrick Knoll wakamtoa New York. Walimtoa sehemu moja ila wakampeleka New York, makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Lakini ala kuli hali kutoshe kwamba walikuwa wakichanga pesa zao kujenga misikiti yao, madrasa yao, na hata zile za kupigania uhuru ambapo hazikutosha, msaada ulipatikana kutoka wapi? Msikitini. Serikali iliyopo ya mkoloni sio tu kwamba hakuna mpango wa kufanya harambee alafu mkoloni mzungu ndio awe mgeni rasmi ndio harambee ichangamke, bali yule mkoloni mwenyewe alikuwa hataki Waislamu wakusanyike, lakini walifanya mambo yao bila kutegemea mtu kutoka serikalini, na hata misaada ya nje haikuwepo. Kwa zile ikhlasi zao tu Allah Subhanahu wa Ta'ala alimleta Aga Khan. Walikuja Wakati wa kujenga chuo kikuu walizunguka kwenye nchi zote hizo za Kiarabu, Misri na kadhalika, Abu Dhabi, wakapata kiasi walichopata, alhamdulillah, wakaanzisha chuo kikuu. Ndio kusema haya mambo hata leo yanawezekana. Haya mambo hata leo yanawezekana. Na kihadhi pia tulikuwa tuna hadhi, achilia ile hadhi wakati wa kupigania uhuru, kiasi Mwalimu Nyerere akiwa na jambo anahitaji ushauri kutoka kwa Mufti Hassan bin Amir, anafika Mufti Hassan bin Amir anaendesha darasa, mwalimu anasubiri pale nje, Mufti anamaliza darasa, anamuita, wanaongea, wanapeleka majambo. Lakini hata baada ya uhuru, mwanzoni ilikuwa mwezi wa Ramadhani unaheshimiwa sana, kiasi kuna siku sherehe za uhuru ziliangukia mwezi wa Ramadhani. Sherehe hizo hazikufanyika kwa sababu huwezi ukapiga magoma watu wakala wakati Waislamu wako mwezi wa Ramadhani. Sijui unaiona hiyo hali. Wakati huo kuna vurugu zimetokea, lakini bado ile hali ilikuwepo kiasi mwezi wa Ramadhani wa Waislamu unaheshimika, sherehe za serikali hazifanyiki mwezi wa Ramadhani. Sasa hali hii, ndugu zangu katika imani, inarudi, ila sasa mambo kadhaa yanahitajika hiyo hali kurudi. Kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Ali Imran sura ya 3 aya 39, wala tahinu, wala msihuzunike, wala tahzanu, wala tahinu, wala msilegee, wala tahzanu, wala msihuzunike, wa antum alauna, na nyinyi hakika mko juu, in kuntum mu'minin, kama kweli nyinyi ni waumini. Hii aya imeshuka wakati wa Waislamu wamedhoofika, wameshindwa vita, wako taabani, na jamii iliyowashinda inazidi kujikusanya na kujidhatiti. Allah anawaambia nyinyi msilegee, msikate tamaa wala msihuzunike, nyinyi mko juu, in kuntum mu'minin. Lakini kama kweli naamini. Kwa hiyo hata haya niliyoyazungumza kweli tunaweza kurudi katika hali ile. Anasema ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatutaka tusikate tamaa wala tusilegee, kama kweli sisi ni waumini. Ukiona wewe haya hayakuingii, Allah ameshasema hayatakuingia haya ila nani? Muumini. Ukiwa muumini wa sawa sawa, hii hali inabadilika na inarudi, kama ambavyo hata wasio Waislamu imerudi. Ukiachilia mbali Uturuki ambao wameamini hivyo na inarudi, Malaysia wameamini hivyo wanarudi tena kwa nembo ya Uislamu wao. Hawa Wachina wameshawahi kutawaliwa na Waingereza kiasi wakafikishwa katika hali. Siku moja askari wa kizungu anakagua mabehewa. Sasa kwa jinsi ambavyo walifanywa ni watu wa hofu, katika ile mabehewa ya mabehewa walikuwa wanaweka ng'ombe ya kusafirishia ng'ombe. Wakipanda Wachina wanachanganya pia kwenye hayo mabehewa ya ng'ombe. Sasa askari anapita anakagua, kaingia kwenye behewa lile, anamwona Mchina yuko peke yake, anamuuliza mko wangapi? Mchina kajihesabu, niko mimi moja, mbili, akahesabu na ng'ombe, akasema tuko kadhaa. Yule mzungu akacheka, mko kadhaa, wengine wako wapi? Yule Mchina sasa si hawa hapa, yaani akaonyesha wale ng'ombe pia ni wenzake, yaani walifikisha kwenye hadhi Wachina wakawa wanajiona wao na ng'ombe ni sawa. Lakini siku alipokumbuka kwamba wao sio wa hadhi, wamebadilika sana kiasi, mwaka 2010 Balozi wa China anazungumza Channel 10 Tanzania, anasema mwaka 2010 Marekani, katika kila nyumba Marekani, nusu ya vyombo vya ndani wanavyotumia ni vile vilivyotengenezwa China. Marekani walikwenda Wachina wakafika mahala, sera yao ya elimu ya kwanza ilikuwa ni learn to do, kusoma waweze kufanya. Kwa hiyo wanasoma wawe kama madaktari wa Ulaya na Marekani, wanasoma wawe kama wahandisi wa Ulaya na Marekani, wanasoma wawe kama walimu, wanatenda kama walimu wa Marekani. Wakaivuka hiyo hatua, wakaenda learn to make, wanasoma wajue kutengeneza. Kwa hiyo ikawa akinunua kalamu kutoka Ufaransa, anawaambia vijana wake, nendeni Ufaransa mkasome namna ya kutengeneza hii kalamu. Wakirudi, mnahitaji nini mtengeneze kalamu? Tunahitaji hiki na hiki na hiki, natengeneza. Na mpaka ilifika nchi wanaosoma huko vijana wa Kichina, akifeli anajua hawezi kurudi China, kwamba mimi nililetwa nisome nijue hiki kitu, nikirudi nifanye. Wakatoka hiyo hatua wakaenda learn to create, unasoma ili uvumbue. Hatimaye wamevumbua 5G. Sasa hivi wametoa pia nani, simu ya Huawei iko viwango vya juu sana, teknolojia ya juu sana katika simu za kisasa. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba Allah anakataza kuhuzunika, anakataza kulegea, anakataza kukata tamaa. Anasema sisi tuko juu, lakini tuamini, tufuate kanuni, tuitafute rehema yake. Allah subhanahu wa ta'ala ataturudisha katika ile hadhi ambayo tulikuwa nayo kama alivyoahidi katika sura An-Nur sura ya 24 aya ya 55. Ndugu zangu, napenda niishie hapa. Kipande cha pili ilikuwa ni yepi sasa ya kuzingatia, misingi gani ya kuzingatia ili tuweze kurudi katika hadhi ile, ambapo lao kama ningewahi tungegusia hicho kipande pia, lakini kunako majaliwa inshallah Allah atukutanishe tena malizie hicho kipande kingine. Lakini wewe pia binafsi ukitoka hapa tu ukatafakari kwamba wale walipoweza walizingatia nini, utayafahamu hayo, kwa sababu ni mambo yanafahamika ya jumla tu, wala sio jambo fulani sijui vumbuzi mpya au sijui nimefanya utafiti fulani. Hapana, ni mambo yanafahamika sana, ni mambo common. Wala huna wala afwa minkum. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii mada hii nataka kupanda ile tulikuwa tunajadili kidogo kwa mbali. Mada yetu tunasema wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, musilegee nyinyi Waislamu, msilegee, msihuzunike, na nyinyi mko juu, lakini kwa sharti ikiwa nyinyi ni waumini.
Wala
Mungu amewaahidi walioamini na akawatenda mema, akawafanya kuwa ni makhalifa katika ardhi na
kama stakhlafa alladhina min qablihim, kwanza atawafanya makhalifa kama alivyowafanya makhalifa waliopita.
atawafanya makhalifa waliokuwa kabla yao, kisha wala yumakkinanna lahum ardh tafsiri yake.
Atakufanyeni kwa makini katika ardhi.
Lakini imeeleweka, msilegee, msihuzunike. Sheikh baadaye ametoa mfano hai wa China. Walikuwa miaka hiyo ya nyuma wazungu wakiwafanya Wachina ni sawa sawa na ng'ombe.
Kwa hivyo kumbe tunaweza tukawa juu, nimwachie hayupo, tunaweza tukawa juu. Kuna masharti ya imani yamekosekana. Dr. Twaha, masharti ya ina maana sisi bado hatujawa waumini. Tukiwa waumini, Mungu ameshaahidi kwamba Mwenyezi Mungu amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu na wakatenda mema kwamba atawafanya makhalifa katika ardhi kama alivyowafanya makhalifa wa kabla yao, na kwa yakini atawasimamishia dini yao aliyowapendelea na atawalishia amani badala ya hofu. Kwa hivyo aya ile tulioitoa ile shekhe naye anatilia mkazo. Kwa hivyo niwape mfano mmoja. Kuna ndugu zetu wana SACCOS hapa mjini Manzese, SACCOS ya kanisa ile ni SACCOS gani? Lakini wana mabilioni kwa mabilioni. Sisi ndio tunaanza kutambaa, tuna SACCOS ya kutaiba. Hata nadhani kama imefika dokta ngapi za bilioni ngapi? Zimefika hata mbili? Hazijafika. Kwa hivyo kuna kulegea, kuna kuhuzunika. Yaani sisi tunakaa tu tunahuzunika tu. Kwa hivyo aya inatutaka kwa hotuba ya Sheikh, msilegee wala msihuzunike. Naomba tuishie hapa kwa ajili ya muda na tunahitaji kustarehe na mwisho tupate kiamu leli. Kuna matangazo mawili atayatoa Dr. Twaha. Amekupigia simu Amir? Amekupigia simu Amir?
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kabla ya kutoa tangazo, niseme kwanza nimshukuru mhadhiri wetu. Hii mada kama ambavyo amesema, nadhani shekhe alipofanya utaratibu aje na hatua na wasaa, ailetee kidogo, alafu atupe huko ambako kumebakia, ili tuweze kupata manufaa zaidi na kupata kitu ambacho tunaweza kwenda kukifanyia kazi inshallah. Lakini niseme kama ambavyo amezungumza, ukisikiliza kwenye hotuba au kwenye hotuba ambaye aliwahi kutoa Mwalimu Nyerere wakati anastaafu, aliwahi kusema kwamba yeye aliwahi kufunga, si ndio?
Naam.
Kufunga. Alienda kule Bagamoyo akamwambia natakiwa kufunga, na ikafika mahali akasema nataka maji, nataka nini, mpaka kwa nini alikuwa anafunga? Kwa sababu alikuwa na nia Waislamu, anasema tunataka tupate uhuru. Ili tupate uhuru sharti tufunge, tumlilie nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili aweze kutusaidishia jambo letu. Maana yake ni kwamba Waislamu tunao mchango mkubwa sana katika kuleta au kupigania uhuru wa nchi hii. Namba moja. Namba mbili, kwa wale ambao wanasoma soma vitabu, ukisoma kitabu cha Abdulwahid Sykes imeandikwa wao Waislamu ukoo ule wa Abdulwahid Sykes pamoja na wengine ndio waliomkaribisha Nyerere. Na ukisoma vizuri kwenye historia utabaini kwamba hata walioanzisha hizo taa sijui tano na kadhalika, wala sio Nyerere. Alikuwa bado anasoma, akaja Yale ambayo tunataka tuyakamilishe ili kuhakikisha kwamba tuna uhalali wa kuweza kuhudhuria kwenye huo mkutano wetu ambao tutaufanya tarehe 1 Aprili mwaka 2025 huko Dodoma. Hili ni jambo ambalo Amiri amesema tulitangaze likiwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nadhani wote tunafahamu kwamba tupo kwenye harakati za kujenga Tamro House. Kale kajengo ketu kale katatunyongonyesha, kanaenda kinyume na aya ambayo tumeambiwa hapa. Kale kajengo kale kaliko pale, na sasa hivi kamekuwa ni yani, kwanza akatamani kuangalia, kwa sababu ukiangalia mkono wake wa kulia, kama ukisimama kama hivi nilivyosimama, kuna kagorofa fulani mkono wa kulia. Ukiangalia mkono wa kushoto, gorofa lile la halmashauri, si ndivyo? Kwa hiyo kenyewe kanaweza kamebaki katikati. Sasa tunataka kubadilisha hiyo. Kwa hiyo tutaendelea kupeana taarifa. Tunakusudia kufanya harambee kubwa ya kuhakikisha kwamba tunapata fedha za kuanza kufanya ujenzi wa jengo hilo la Tamro. Kwa hiyo nilikuwa natangaza haya pia tuyafahamu na tuendelee kuyazungumza kwa wenzetu ili yaendelee kufahamika, na inshallah tuungane wote ili kuhakikisha kwamba tunayafanya haya na yanawezekana. Tusionekane kwamba sisi ni dhaifu, tusije tukaulizwa kwamba aka jengo ka kina nani hapa, nasema ni ketu sisi Waislamu, mko kama wangapi nyinyi? Sasa tuanze kujihesabu na wale wadhaifu. Nadhani haipendezi. Waislamu tunaambiwa alislamu nadhifu, si ndio? Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe hivyo, tuonekane hivyo na tuhakikishe kwamba mambo yetu yanakuwa sawa sawa. Baada ya kutoa matangazo hayo, niwashukuru pia kwa kuja kwenu, kujitolea kwa muda wenu, na inshallah Mwenyezi Mungu atatulipa kwa haya na kwa muda ambao tumejitolea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni alfitri na wengine. Februari mosi Dodoma. Kwa hivyo itakuwa itikafu yetu ya mwezi wa Februari itakuwa ni haipo. Mnasemaje? Na tukikosa Februari ina maana mpaka Ramadhani imalizike. Je, tunaweza tukaifanya itikafu mwisho wa Februari, Jumamosi ya mwisho? Kwa sababu huko nyuma tumesha miezi miwili tumekosa itikafu. Mnasemaje?
Sio miwili, sio miwili, ni mitatu, miezi mitatu.
Tuifanye Februari eh? Sawa, tuache, nataka jipya. Je, tuifanye Februari, tuifanye mwisho au ndo tusubiri mpaka Ramadhani imalizike?
Fanya mwisho wa Februari.
Eh? Februari mwisho. Kina mama huko Februari mwisho. Sasa katikati hapa kidogo nitakuwa niko busy na mambo mengine mimi. Februari mwisho. Februari mwisho. Tumekubaliana? Sawa. Hivi sasa tunaenda kupumzika, muda umeenda sana. Saa 7 kasorobo, 8 kasorobo, 9 kasorobo, masaa mawili.